Yote japokuwa
Amen.
mimi walianza kunitumia, nilianza kutumika kule
Mhm.
kule shinikizo la 2011, lakini nakuja kujitambua niko ufalme ule ni 2013.
Mhm.
Ndio nilikuja kutambua kuwa natumikishwa kule.
Mhm.
Kwanza wakati niko nyumbani, walikuja, nilikuwa nimelala,
Mhm.
wakaniita, kaita mara tatu jina langu, mara ya tatu nikafungua, nikatoka.
Mhm. Mhm.
Baada ya kutoka nikutana na mdada alikuwa amevaa nguo nyeupe, amebeba begi, akaanza kuniongelesha, nikaongea naye, baadaye akaomba urafiki, nikakubali. Nilipokubali ndo chanzo, nilipoingia hapo nikawa nachukuliwa naenda kule. Kitendo cha kuingia kulala, yaani kuingia tu naenda kulala, mimi silali, nakuta nimeshafika kule, tunapelekwa baharini, tunaenda sehemu tofauti tofauti. Chini ya bahari kule kulikuwa tunafundishwa jinsi ya kutumia hizi nguvu, ni jinsi gani unavyozitumia, tumefundishwa na baadhi ya vifaa kama pete, saa, cheni, ndio hivyo ambavyo tunatakiwa kuvaa. Lakini mimi ilishindikana, sikubahatika kupewa. Kila akitaka kunipa huwa kuna shoki fulani ilikuwa inatokea, anakuwa anatetemeka. Baadaye nikashikwa mikono, aliponishika mikono ndio nilianza ishara za kunyosha hivi. Tangia hapo ndio nikawa nanyosha hivyo, kwani kwa nguvu zote nilikuwa nimewekewa kwenye vidole, kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kufanya vyovyote vile, nikiagizwa nafanya, japokuwa alinichagua mkuu, mimi ndo nilikuwa namtuma huyu. Baada ya hapo alinichagua kuwa kiongozi, nikawa natumiwa sehemu tofauti tofauti, kila kazi niliyokuwa napewa naweza. Kwa kutokana na hivyo wakaniweka kuwa juu, nikawa naongoza, nanyeuka baharini, tunaenda kusababisha ajali. Ajali tunavyofanya tunahamisha barabara. Dereva wakati anaendesha gari, yeye huwa anaona yuko kwenye barabara, lakini labda tumetumwa, nikifanya hivi barabara inahama, ikishahama inakuja huku kwenye maporomoko, yeye anaona yuko barabarani. Baada ya hapo ile barabara imehama na yeye anaendesha matokeo yake gari linadondoka, tunachukua damu tunapeleka. Ajali tulizofanya,
Mhm.
lakini sio kwa kupenda kwangu, kutokana nilikuwa natumikishwa, inanibidi tu nifanye vitu tulikuwa tunafanya kule. Kwa kweli tulikuwa tunatumikishwa vya kutosha. Kutokana na mimi kuwa wamenichagua kuwa kiongozi, kwa hiyo sikupitia mateso kivile, ndio walikuwa wananipa amri ya kuagiza naamrisha, kwa tunatuma labda kuna mtu anasumbua, labda uko kule kwenye kazi tunazofanya, wakati sometime nakuta ardhi inakuwa inatetemeka, tunashindwa kuendelea na kazi, tunaanza kuangalia, kwa naangalia kwenye kiganja, na mimi hiyo nguvu nilipewa, kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuangalia kwenye kiganja ni nani sasa hivi anasumbua.
Mm.
Kwa hiyo naweza kutoa amri, mfateni, anafuatwa, akishindwa
Mimi
ndio nakuja kuombewa hapa, nilikataa. Nasema nilikuwa nasikia Samueli Samueli, lakini sio mfalme. Baadaye nikaja kugundua kuwa ni nguru ambayo nilikuwa natumwa kuja kunijaribu. Tuliagizwa kuja kuua mtoto wa kwake,
mtoto wangu yule mdogo anaitwa Enoki.
ndio.
Niletewe mtoto aje hapa wamuone. Mnamwona huyu? Huyu ndiye mwanangu. Baada ya kunishindwa mimi, walikuja wamchukue.
Na sikio nataka kumchukua, ilikuwa hajamueleza.
Wakati tunaendelea kumchukua huyu, huwa tunachukua pete. Tunatoka kule tunapewa nguvu mkuu na kugusa, unaona toka na upako wa yule mtu. Ukija tu ukimgusa huyu unakuta kuna wepesi fulani, na ukimshika tu unakuta unaondoka, lakini kwa huyu ilikuwa sio kawaida. Nilikuja hadi na kitu ni baada ya kumjaribu mtoto, ni kweli alirusha miguu kama tutumia staili ya kunyonga. Baada ya hapo niliposhindwa, nipeleka taarifa nimeshindwa, matokeo yake adhabu. Huwa tukishindwa tunapewa adhabu.
Na sikio tulikuwa kwenye basi, nilikuwa naenda likizo, mtoto akaanza kuchemka. Sasa ghafla tumefika saa 4 usiku, tuko kwenye gari, mtoto akaanza kurusha macho juu, anarusha mikono, anarusha miguu, na tuko porini. Sasa mama yake ndo alikuwa amemshika akashtuka, mimi nilikuwa nimesinzia. Anaambia amka uombe, amka uombe. Kwa hiyo tukaamka tukaanza kuomba. Baadaye basi tukapiga simu pia kwingine watusaidie maombi. Tulipofika Shinyanga tukashuka. Mtoto akaenda joto limepoa, wakampa dawa za kutuliza maumivu tu na safari ikaendelea. Kwa huyu ndio alikuwa wa kutoa. Ehe. Kwa hiyo baada ya hapo ikaweje?
Baada niliposhindwa nikapeleka kule taarifa. Kutokana na mimi nimeshindwa, wao walikuwa wameshajaribu wameshindwa. Wakaona kama mimi nimeshindwa basi hawatoweza. Nikapelekwa nipewe adhabu. Adhabu ya kule sikupewa adhabu kwa sababu ya cheo nilichokuwa nacho. Baada ya hapo tulikuwa tunaenda mahospitalini. Ni kweli tumeua, tukituma moyo, figo na kitu tunapewa ni maneno tu tunatamka. Baada ya hapo tukifika mahospitalini tunabadilishwa kuwa paka. Kisha kuwa paka pale ya Muhimbili tumeenda Amana, zile hospitali kubwa kubwa kokote tumeenda. Kifaa pale unakuwa paka, ukikatiza tu kwenye kitanda hicho lazima mgonjwa ujue mgonjwa hatakuwa. Utasikia wale walolazwa wanasema, wanamwambia muuguzi anayemuuguza, nani nyewe umekatiza hapo, huyo sidhani kama atapona. Wanaanza kukemea. Kuna wengine unaweza ukaomba kama huna nani, utaomba lakini tutafanya kazi, tutamaliza, tutaondoka. Ukifika pale zile nguvu tunazokuwa tumepewa, kama tumetumwa moyo, moyo unakaa hapa. Okay. Unafanya hivi na ishara zile ushafanya, kucha zinatoka kwenye nani, unakuwa na mikucha mikubwa. Kwa hiyo unaelekeza sehemu kitu ulichotumwa, inatokea shimo kwa yule ambaye umekuja nani umetumwa. Unadumbukiza mkono, kama ni moyo tunatoa, tunapeleka. Labda tunafikaje, ni kitendo cha kufumba tu na kufumbua, umeshafika. Au kwa wale waliokuwa na vifaa kama wale ambao wana pete, peni, kuna heleni, wanatumia zile, ndio unaihamisha tu ile pete na kupeleka. Lakini kutokana na mimi nguvu nilikuwa nazo kwenye mikono, kwa hiyo ninanyosha tu hivi, naondoka, naenda sehemu nyingine. Unanitembea mashuleni pale tupo na wanafunzi, sio kwamba sisi pekee yetu, kuna wako wengi tu, ni asilimia kubwa ni watoto wa kike tuko nao. Unakuta wanaanza kuulizwa nani akusumbua shule, fulani anaongoza sana, fulani anajifanya ana akili sana, fulani analinga sana. Ambia hamna shida, tunamwendea. Kama na ni akili tunaenda kuchukua zile akili, tukishachukua tunapelekewa mkuu, anachoenda kufanyia